Family moja.
Shauri Makungu Mjomba. Anayefuata ni Rehema Ramadhani Khan.
Ni mpango wao au tulowaomba kuweza kuwasaidia watu. Kwa hivyo leo niko hapa mimi kukabidhi tu, lakini tunapaswa kuwashukuru wale waliojitolea wakatoa vitu hivi kwa ajili yenu. Kwa uchache wake tupokee na tuwaombee kwa Mwenyezi Mungu awazidishie inshallah. Sasa leo tuko hapa mkoa wa Kusini baada ya kuwa tumetimiza zoezi kama hili mikoa yote ya Unguja na Pemba, huu ndio wa mwisho. Mimi niliwaomba watu wenye uwezo waweze kusaidia wenzao ambao wana uwezo mdogo, na alhamdulillah waliitikia, kwa sababu kote huko tunakozungumza, Pemba, kaskazini Pemba, kusini Pemba, mjini, kaskazini Unguja na huku kusini, ni mpango wao au tulowaomba kuweza kuwasaidia watu. Kwa hivyo mimi nimalizie kwa niaba yenu kuwashukuru wale wote waliochangia sadaka hii, lakini nikuombeni na nyinyi basi mumwombee wao, mniombee na mimi. Mwenyezi Mungu atuwezeshe mambo haya yaendelee kila mwaka na kinachotolewa kizidi kuwa kikubwa inshallah.
Kuna ndugu zetu ambao wana mazingira magumu wapo, kuna wenzetu walemavu, kuna mayatima, wote wapo. Utakabidhi kwa niaba yao na
Tumefarijika kwamba kiongozi wetu mpendwa tunamwona hivi kuliko kumwona kwenye TV au kwenye magazeti. Nasema kwamba tukuombee we mwenzetu kwa imani yako kutukumbuka watu wako, wafuasi wako, na pia tunashukuru Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya uongozi wako. Labda tuombe tu kwamba zoezi hili liwe endelevu, kwa sababu wengine tena tuko mpakani, tunaweza tukamaliza au tusimalize, lakini tu wanaokuja nao pia wafaidike na sadaka kama hii.
Huu ni utaratibu ambao mimi binafsi nimerithi kwa watangulizi wangu, marais waliopita walikuwa na utaratibu wa kufuturisha watu katika mikoa. Kwa hivyo tumeona ni jambo zuri tuendeleze, na kama ilivyosemwa tumeshamaliza mikoa yote, huu ulikuwa ndio wa mwisho leo. Kwa hivyo nichukue fursa hii kukushukuruni nyinyi nyote mliohudhuria hapa. Nyie mmehudhuria kwa niaba ya wenzenu wengi, kwa sababu tusingeweza kumwalika kila mtu, lakini ni uwakilishi wa makundi mbalimbali ambao mpo hapa leo. Kwa hivyo mimi nasema asanteni sana kwa kuacha shughuli zenu na familia zenu mkaja huku ili kuniunga mkono katika jambo hili. Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri. Lobaki ni kuombeana kheri tu. Nadhani kama alivyosema katibu mtendaji wa ofisi ya Mufti, siku zenyewe zinakaribia ukingoni tena. Kilichobaki ni kumi la mwisho ambalo tutalianza kesho inshallah baada ya maghrib. Itakuwa sasa ni kazi ya kuitafuta Lailatul Qadr. Kwa hivyo tumuombe Mwenyezi Mungu atuafikishe tuipate.
Sisi wananchi wa mkoa wa Kusini Unguja tumefarajika sana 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 kwa maandalizi haya ambayo umetuwekea ya swala zima la futari hii ambayo leo kwa kweli tunashukuru Mungu, kila mmoja karidhika kwa kiasi fulani. Mheshimiwa, kwa kweli la kusema sisi hatuna isipokuwa tunakushukuru sana. Mwenyezi Mungu akujalie upate mafanikio, uwe na umri mrefu, na kesho unakokwenda Mwenyezi Mungu akuingize katika pepo ile ambayo iliyokusudiwa hasa.